Yeah, Kenya nchi yetu, Kenya ni yetu. Tusichome nchi sababu ya kisiasa. Tusichome Kenya, Kenya ni yetu, watoto yetu. Ila mtu nastumu na mimi nataka kuongelea. Mtu wa mwisho kuongea juu ya hii maGen Z ni Matiang'i. 2017 Matiang'i wakiwa na Uhuru, akiwa internal security CS. Raila akitoka US kwa airport, watu walipigwa marisasi wengi live live, wakauawa wengi, wakauawa wengi wa Kenya, Wajaluo, they were butchered. Matiang'i hafai kuongelea juu ya maneno ya maandamano, sababu alinyima haki wa Kenya wasiandamane. Wakenya waliuawa including Baby Pendo, mtoto 6 month year old, Baby Mura 9 years old, wakapigwa marisasi. Hakuna hata siku moja, sababu Uhuru ni Mkikuyu. Hakuna Wakikuyu walijitokeza kusema Gen Z. Hii Gen Z imeanza huko Limuru. Mkutano wa Limuru 1 ilianza na Wakikuyu, na mwenye kuanzisha hii ni Gachagua akiwa kwa serikali, kutaka kupindua serikali. Hii Gen Z imeanzishwa na Wakikuyu. Watu wengine tu wanaingia ati ni Gen Z hawajui ilianza namna gani. Hii Gen Z ni ya Wakikuyu. Sababu Ruto ni Arabu Ruto. Wakati, na nimesema mara mingi, wakati wa Kibaki hakuna Gen Z, sababu Uhuru ni wetu, Uhuru ni wetu, Kibaki ni wetu, Kibaki ni wetu. Hakuna mtu alijitokeza kuandamana. Hakuna mtu amesema one term, one term. Sababu huyu ni Arabu Ruto, ni Mkale. Nimeshangaa kuona hata watu wa media, watu wa ma TV, watu wanakuja hapa kwa social media wanajiita celebrities, celebrity hakuna Kenya, ndio wamejitokeza mstari ya mbele, watu wa maredio, na ni Wakikuyu tupu, sababu they hate Ruto. Hiyo ndio ukweli ya mambo, tuseme ukweli. Uhuru Kenyatta wakati wa Matiang'i watu wameuawa, miili ingine ikipelekwa River Yala, ingine ndiyo inapatikana. Hakuna mtu alisimama kusema yeye ni mbaya, sababu Uhuru ni wetu. Two term, saa hii ni one term. Hii shida yote tuko nayo ni Gachagua. Nasema ukweli, shida tuko nayo, watoto yetu wako na right ya kuandamana, ndio, na muandamane peaceful, usiruhusie askari yetu mawe. Ina Amerika kuruhusia askari mawe ama nini, unakula risasi. Hiyo ni ukweli, self defense inakuwa hivyo. Lakini hii shida tuangalie Kenya, we have a country, we have a future. Tusichome nchi yetu. Mandugu zangu, watoto yetu, tusichome nchi. This is the Kenya tunaita nchi yetu. Matiang'i, wewe unakuja kusema ati Gen Z kuandamana, wewe ulinyima. Ulinyima kwa Jaluo, Waluhya, kabila zote wasiandamane 2017. Marisasi ndio hiyo, watu kuuawa. Haufai kuongelea kitu aina hii. Ah, hapana, hapana, hapana. Hapana, hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya na nimekataa. Na nimesema mara mingi, polisi yetu msiue watu ole ole hivyo hivyo, hapana. Lakini usirushie askari mawe kuumiza. Ni vile niliona mama anapigwa. Mama mwenye ako na matiti anapigwa na wananchi. Mama askari. Alafu mnasema peaceful demonstration, hiyo sio nzuri. Lazima tukemee hii kitu. Kenya ni yetu sisi wote, tupendane, tuache mambo mingi, tuache mambo mingi. That's all. Thank you. I Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.